I go by the name The Jumbo, all the way from Northern Region, toto la kipara lenye mbwembwe ni nyodo, na siku hizi inakuwa bonge na wale sio modo. Mimi niweze kukaribisha kwenye dashboard ya Man Media, the only place you can get choice kwenye habari za kiburudani, gurudumu lililo na utoshelezi kwenye kila habari in worldwide. Tukianzia 255 kwenye ardhi ya Mama Samia iliyobarikiwa rutuba na rasilimali za kutosha, hasa katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava anapopatikana the only one CEO wa Kimakonde. Hapa namwongelea Harmonize. Ameweza kutangaza ziara yake ya kimuziki ambayo itakwenda kwa jina la High School UE Tour ambayo imetangazwa rasmi siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka huu. Katika tour hiyo atapata nafasi ya kupita mataifa mbalimbali kama Ufaransa, Ujerumani, Denmark, Hungary, Sweden pamoja na Finland. Mbali na mchongo huo ni kwamba booking ya Harmonize kwenye upande wa show imeweza kufikia full mpaka tarehe 30 Julai, na listi ikiwa inasomeka kama hivi: tarehe 30 Aprili atakuwa kipande cha Nairobi, Idimosi Mombasa, lakini kwa Dar es Salaam Tanzania atakuwa anahusika kwa tarehe 29 mwezi Mei. Hivyo ndo unavyoweza ukaona listi nzima ya Harmonize katika upande wake wa show. Mbali na hilo pia Harmonize ameweza kuachia kibao chake kipya kinachokwenda kwa jina la Mdomo akiwa ameshirikiana na msanii kutokea Konde Gang Ibraah. Big thing ni kwamba kibao hicho kimeweza kukimbiza ile kinomanoma na kupiga viewers 1,300,000 ndani ya dakika 3, huku baada ya masaa 14 viewers wakawa wameongezeka na kuiwezesha video hiyo kuwa na viewers 1,600,000. Watu wameweza kudoubt juu ya viewers yao na kusema kwamba ni wa mchongo, lakini kupitia Insta story ya Harmonize amesema kwamba kama yeye ananunua viewers basi yeye ni msanii mwenye pesa Tanzania, kwa sababu yeye ndo msanii pekee anayenunua viewers Tanzania. Je, wewe ukiwa kama shabiki na mdau wa mziki wa Bongo Flava una maoni gani juu ya viewers wa kununua kwa msanii? Je, unaamini viewers wa kununua wana mchango gani kwenye mziki wetu kwa sasa? Unafikiri kwa kauli ya Harmonize kuwa yeye ndo msanii mwenye mkwanja mrefu kuliko yoyote yule Tanzania ina ukweli kiasi gani? Drop your comment alafu tuambie maoni yako kuhusiana na hii issue. Into other step tunadondoka +1 nchini Marekani, huku tukiwa na kumbukumbu ya tarehe 4 Aprili ambapo mtandao wa Variety uliweza kutangaza ya kwamba DJ wa kimataifa kutokea nchini Marekani, hapa namzungumzia mtu mzima DJ Khaled, kwamba tarehe 11 Aprili ataweza kukabidhiwa nyota yake ya kwanza ya heshima kwenye Hollywood Walk of Fame. And big thing ni kwamba hayawi hayawi yamekuwa, na siku ya tarehe 11 Aprili DJ Khaled aliweza kutunikiwa nyota yake hiyo mbele ya marapa maarufu wa Kimarekani. Hapa namzungumzia Jay-Z, Fat Joe pamoja na Diddy. Waliweza kujitokeza na kumpongeza kwenye hafla hiyo ya Walk of Fame. Cha kujifunza mimi na wewe ni kwamba hakuna kukata tamaa, isipokuwa uliyotaka yawe yanakuwa. Imemchukua muda mrefu DJ Khaled kuhakikisha mziki wake unasikika kote duniani kupitia uandishi na utengenezaji wa beats. And today Walk of Fame imeweza kuona mchango wake kwenye mziki duniani. So keep up and endelea kupambana kwenye kile ambacho unakiamini katika maisha yako ya kila siku. Kwenye 1 and 2 nilikuwa nimesimama mtu mzima Dijumbo, toto la kipara lenye mbwembwe ni nyodo, na nilikuwa nakusogezea bonge moja la show pendwa kabisa kwa upande wa entertainment. Hapa nazungumzia The Dashboard ambayo inapatikana kwenye Man Media. Ukisogea YouTube hapo ukiandika Man Media ndio sehemu pekee ambayo unakula matunda ya nchi. Lakini mbali na hivyo usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram tunapatikana kama Man Media TZ, lakini kwa upande wa Facebook tunapatikana kama Man Media. Shout out sana ziendi kwa producer wangu The Brain underscore Kid akiwa amesimama vema kabisa kwenye kuhakikisha unakula story zote za kiburudani. Till next time, bye bye.